What's wrong kati yako wewe na moja kati ya watu ambao walisimama kwenye Dodoma TV Shangweka na akazungumza baadhi ya vitu ambavyo ni mtangazaji? Pia nakumbuka kihistoria ni kwamba ulishawahi tuhumiwa kuwa na matatizo na media nyingine tena. Umeona?
Yeah.
Hasa hii hapa ya hivi karibuni ilionekana kama iko serious, kama yule mtu akufurahishwa na vile vitu. Nini kilitokea mpaka ikabidi yeye atoe nyongo yake?
Na it felt like it was gender, yani ilikuwa mambo ya gender.
No, so nadhani pia kuna sehemu ambayo haiko sawa. Kwanza kuitemu ile ni issue ya gender, sio sawa, sijui umenielewa. Lakini pia kuwa na sehemu ya matatizo, sijui mimi kuwa tatizo na media fulani, naweza nikaa na tatizo kwa sababu mwenyewe nina express feelings zangu kwamba like yo, you guys hamtutendei haki, sijui umenielewa. Wakati wewe unanihitaji hunilipi kwenye matamasha yako, alafu then unahitaji wasanii wangu wanakuja wana perform, then inapokuja kwenye swala la kuwa promote hauwa promote. Sasa hicho kitu kinakuwaje kwenye nanili? Kwa sababu hapo inaonekana exchange haipo nini, haipo sawa, umeelewa?
Haiko balance, yeah.
Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kukwambia kwamba bwana, I don't feel hicho unachonifanyia. Kwa hiyo nikikwambia kwamba unachotufanyia hichi sio sawa, at least unajua kwamba kuna mtu ana complain kuhusu kile kinachoendelea, umeona? Na siku zote nikishakwambia mi am okay with it kwamba okay, nimeshakwambia kitu gani kinaendelea. Na kwa issue ambayo alikuwa ameizungumza Noah, so ilikuwa ni issue kidogo ambayo sikutegemea kama amemind kwa sababu alivyo express. Na ndio maana pale nilivyoiona ile post nikasema nisamee bwana, malengo yangu hayakuwa wewe kukufanya ujisikie vibaya, lakini the only thing ambacho nilikuwa nakisema, kwa sababu nilipokea mwenyewe tofauti, alivyoitreat ilikuwa ni kitu tofauti kidogo. So na bahati mbaya that day mimi nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kumcheki Jonda. So amemaliza kipindi wakakutana pale, wakatoka wote. Sasa nilivyoona yuko pale nikaona oya, ngoja niwaambieni kuna kitu ambacho Noah amekifanya sio kitu poa. Hichi ni kitu ambacho, na nilimwambia Noah kwa sababu ni sisi ni marafiki. The same ambavyo Brenda unaweza ukanikosea nikaja nikakwambia Brenda kuna kitu umekifanya 1 2 3 sio sawa. Naweza nikakwambia hicho kitu mbele ya Ngelangela kwa sababu najua we all family. Umeona? Sikwenda kwenye status kubandika, sikwenda Facebook, sikwenda Instagram. It's between friends. Umeelewa? Wala sikwenda kwenye ofisi like jamani yeye wana ofisi na nini na nini. It was between friends. Kwa hiyo nilivyokuwa ninamuelezea Noe like, kwa sababu Noe ni mtu ambaye mimi na yeye tulikuwa tunaongea fresh tu. Ananiuliza vitu namjibu, anauliza for advice nampa advice like I think unatakiwa ufanye hivi au fikiria, she wanted to be better. Umeona? Namwambia fikiria kufanya hivi, fanya 1 2 3 4 5. So kwenye story yake kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye pia alivimiss. Umeelewa? Kwenye story yake
So maanake ni kwamba story yake haikuwa ya kweli. Is that what you're trying to say?
alichokizungumza Noe, ndo nataka nikwambie, alichokizungumza Noe ni vitu ambavyo mimi nimemwambia.
Okay. Ulimwambia yeye direct, yeye kama Noe, au ulimwambia mtu mwingine aende kusikia story?
Exactly. Sina muda hiyo ya kwenda kumwambia mtu mwingine. Mimi ninakwambia wewe, nilimwambia yeye mwenyewe. Umeelewa? Na nilimwambia tatizo liko wapi. The issue ilikuwa mimi nimemtumia project. Noe, help me out with this project. Sababu na Noe ni mwanangu. Umeona? Help me out with this project. Nisaidie kuapprove kwa sababu sifanyi kazi hii na wabongo. Hii project sio ya wabongo. Hii project ni ya watu wa nje. So natamani waone ninachokifanya. So help me out. Cheza hiyo ngoma nitumie na clip. Siku ya kwanza Noe kaja baada ya wiki. Nimemtumia akaambia poa nitafanya. Baada ya wiki nimerudi. Noe Noe, vipi mwanangu, nichezee basi dude. Ah, ina noma. Wiki imerudi. Wiki ya tatu Noe anasema basi nitafanya. Wiki ya tatu ananiambia bwana, hebu nitumie basi wimbo kwenye nini? Kwenye department. I was like 3 weeks then you came out with this 3 weeks. Kwani usingeniambia wiki ya kwanza kwamba nitumie wimbo kwenye department na nini na nini na nini? Umeona?
Wewe 3 weeks, wewe kama meneja watu watakiwa washaona vitu ambavyo umeshavifanya.
Na uhakika anavijua vipo. Umeona? Na hakika anavijua kwa sababu ni mfuatiliaji mzuri, anavijua. Umeona? Kwamba ni mfuatiliaji, hichi kitu anakifahamu. So alipokuja akaniambia 3 weeks, wiki tatu baadaye nikaona huyu mwanangu sio mwanangu anayeweza kunisaidia kwenye kazi yangu. Sijui umeelewa.
Yeah.
So wakati wewe unani advice unakuja kwangu Brenda, unaomba Frank nataka kufanya kitu fulani, mimi nakushauri instantly. Yani unaniuliza na kujibu, unaniuliza na kujibu, au nitakwambia mwanangu subiri.
Hapo hapo.
Brenda na idea fulani, nishakutumia Brenda idea kadhaa kwamba Brenda na idea fulani na nini hichi na hichi. Siku mimi nitakuja nita shida yangu, utanitreat kama stranger au utanitreat kama ni mtu ambaye huyu ni mtu ambaye potential tunashare naye, we go back and forth. Mahusiano, kuna mahusiano ya kikazi, kuna mahusiano personal, na kuna taratibu za kikazi ambazo you can help me kupitia taratibu za kikazi. Taratibu za kikazi ulikuwa unatakiwa kuniambia the first day, Frank, hebu nitumie kwanza hii nyimbo kwenye department, alafu mimi nitaichukua kule nitafanya nao 1 2 3, lakini sio kusubiri eti wiki 2 wiki 3 then you blow up.
Okay, so sasa hivi kila kitu kipo poa, mnaongelea kama zamani au ndo ushikaji umeisha?
Mi kabla ya yote, kabla ya hilo
Mimi
Okay.
tutafunga nalo kwa sababu pia na muda umekimbia. Kabla ya hilo, haukufurahishwa na ile interview direct?
sikufurahishwa na ile interview kwa sababu ya vitu vingi.
Yeah.
Sikumlaumu, sijawahi kumlaumu Noah kwa alichokizungumza kwenye ile interview, na siwezi kumlaumu kwenye hicho.
Yeah.
Nilimlaumu, nilikulaumu Ngela.
Yeah, for real. Ndo swali langu lilikuja.
Yeah, nilimwambia Ngela, you know the story.
Kwa nini Ngelangela ali
Why didn't you balance this?
Umeelewa? You know the story. You mentioned my name kwenye media kwamba I'm the bad person. Ukisikiliza, ukifuatilia interview, Noah hakuwa tayari kunitaja, lakini Ngela Ngela kwa sababu he knows the story and he was like Frank Music.
Yeah. Yeah.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo kama you know the Frank Music, no, it's not about kunilipa.
Kwa hiyo Ngela Ngela akulipe sasa.
Kwa sababu pia nilimwambia mwanangu, you are assassinating my character. Yani wewe ni rafiki yangu.
Yeah.
Hii story unaijua. Kama ulikuwa unaijua, ulitakiwa kumuuliza vitu vyote Noah ambavyo wewe unavijua, kwa sababu tayari ushani mention jina langu. Then baada ya pale uje uniulize. Lakini Ngela hakuishia pale.
Akakutaja.
Fanyaje? Akakutaja jina lako, akainsist
Akanitaja, alafu akaacha character yangu imemalizwa.
na akahang hapo juu.
And I'm like, akatoka hapo
Ikaenda digital.
Akaiposti
akaenda digital. Then kwenye digital akamwadi tena na msanii wangu.
caption.
Umeelewa? Haijawahi kuwa tatizo la Frida na mtu mwingine yoyote. Frida hajawahi kuwa mtu wa namna hiyo. Na ninavyosema mwanangu interview na wapambania, Ngela Ngela alikuwa anatakiwa kuwa mtu wa kwanza kusema Frank interview na msanii wake anazipambania. Kwa sababu the last interview Frida almost achelewe ndege kwa sababu ya interview ya nani?
Ndio.
Ya Ngela.
Yeah.
Ngela alitakiwa kufika mapema kwenye interview, akaja late. Lakini pamoja na kwamba amekuja late, mimi nikasoti pata kitu kwa sababu najua umuhimu wa kutengeneza content. Tupate kitu, kafanya interviews mpaka ikabidi interview niikatishe kwa nguvu. Yani nikamwambia sasa Ngela, this is enough.
Ambacho kipande cha kukatisha video nilikipost.
Akakigeuza promotion. Yani sijui umeelewa, yani akaniposti kwa ubaya, huyu jamaa ni mbaya.
Tena kwa ubaya kwamba huyu jamani mbaya.
Still watu wakaona mimi ni mbaya. Kwa hiyo huyu bwana
Yeah, wengi sana.
Lakini wewe Frank, unajua Frank ashazoea sana.
Yeah.
Frank toka kitambo
So
no, si ninaweza nikaa nimezoea mambo, lakini sijazoea kunifanya mimi kuwa mbaya, mimi pamoja na msanii wangu wote tukawa wabaya.
watu kwa mtu wa karibu.
Frida has nothing to do kwenye chochote kile ambacho mimi nimekifanya kwenye njia zangu mimi binafsi, kwenye kuhakikisha kazi zake au kazi za wasanii wengine ambao wanafanya nao kazi. Ilitakiwa iwe ni issue ya mimi na whoever amesema hicho kitu, lakini sio kumention Frida ambaye yani nitamani Sababu artist ananiuliza sasa, why my name is mentioned here? Kwa nini yani?
Yeah.
Kwa sababu hata mtu mwingine akija akisoma akiona Frank ana tatizo, then anamjumuisha na msanii wangu.
Anaona tu free.
Yeah.
For real.
So Team Digital hawana dhambi hiyo ya kuibeba. Hiyo dhambi labda itabebwaje? Yaani kuna dhambi zingine inabidi tuziende kwa sababu ilikuwa ni kazi ya digital, au sio? Kwa hiyo na wao walifanya majukumu yao. Sasa swali la kunakuja hapo Frank Music, baada ya mengineo hayo yote kuweza kufanyika, ulimtafuta yule dada na kuweza kumalizana naye?
Yeah.
Mimi binafsi, as long as nikikwambia kitu fulani, mimi sijawahi kuwa na tatizo. Sijui umenielewa. Last time kabla ile interview tulikuwa na Noe pia. Nakumbuka. Nilimcheck Jonda, Jonda bwana, nahitaji mtu fulani aje kunisaidia kucover hii story na nini, akaniambia okay. Baadaye akanipigia, anakuja Noe the Future. I'm like okay, she's ready kuja kusupport na nini. Ulinotice kama mimi na Noe tuna matatizo?
Sikuwa najua mpaka ilivyotokea yale ya kushangweka.
Kwa sababu mimi I'm very okay. Yani kitu nikishakisema, nikishakwambia, maana yake nimeshakitoa. I'm very okay kuendelea na sehemu nyingine ya maisha.
Kwa hiyo sasa hivi hapo una namba yake.
Ya Noe the Future. Mimi nadhani na namba ya Noe the Future.
Unadhani.
Hatujawasiliana tu.
Lakini unadhani unayo, lakini
Yeah.
Hata yeye akutafuta.
una uhakika?
Yeah.
Like una namba yake seriously? Are you serious?
Namba ya Noe. Mimi sijawahi kufuta.
Akadada si kalitokea wapi yake?
Mimi naweza nikaa nimefuta.
No, because I want to know like kama mmeshapatana kwa sababu huu ni mwisho wa mwaka and you guys, it's
Umetukuta
Yeah, kwa sababu
Christmas time.
pale nje, umetukuta tumesalimiana hatujasalimiana.
Sijakukuta sehemu.
haujawakuta sehemu.
Sijakukuta sehemu.
So hii imeleta shida na watu wengine ambao wanafanya nao kazi
Imeleta shida na mtu ambaye ninafanya naye kazi.
ambao ni Frida Amani.
Yeah, she didn't like it. Hata the way ambavyo aliipokea yeye, like why did you do this? Kwa nini ulimfuata ukaongea naye? Yani like sijui umeelewa.
Yeah.
Sababu yeye mwenyewe hajui mimi nafanyaje kazi kwenda kuhakikisha kwamba nawafikia watu na nini. Hafahamu labda kwamba nakupigia simu Ngelangela, mwanangu, nampigia simu DJ Jackie, napiga simu kwa kina Benny Beti, napiga simu na nini, kazi iende. Hajui nikipiga simu naongea nini, yeye hafahamu.
Yeah.
Lakini tu kwa sababu hilo moja ambalo limeonekana lina kasoro lilivyotokea, and then she questioned like why did you do that?
Yeah.
Umeelewa? Which is ni haki yake pia kujua.
Yeah.
Yeah.
Umeona?
So
So I took my time kumuelezea, na mwenyewe nilikuwa na hasira zangu siku.
takriban wiki hivi.
Alikuwa na mood swing.
Yeah.
Takriban mood swing ilipanda hapo.
Naita nini moods nini? Takriban
Ako na mood swing fulani.
fulani hivi ya.
Takriban wiki nzima ndugu Ngelangela alikuwa kwenye muted.
Sima zipo.
No, na sometime naelewa when you want to create your content, kwa sababu mimi na Ngela hatujawahi kuwa positive digital.
Locked.
Yani inapokuja kwenye issue ya Ngela, hata aposti kitu cha amani lazima mimi niweke vita.
Lazima vita itokee. Yeah.
Umeelewa? Lakini sasa inapofika kwenye level ambayo siwezi kufanya, yani mtu anapozungumzia quality ya Benedict Ngelangela as a media personality, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kusema kwamba huyu bwana sio mkali.
Yeah.
Yani mnasemaje kwamba huyu jamaa sio noma? Umenielewa? Mimi always ni champion wa watu ambao wanafanya vizuri. Na champion Brenda as a manager, na muda mwingine nitamwambia mwanangu fanya hichi, hichi kinaonekana, rudi kwenye show fanya hichi. Always na champion watu wanaofanya vizuri. No the Future mimi ni champion na mchampionia hivyo anachokifanya na nini ni noma kabisa. Umeona? Napenda watu wanaofanya vitu vizuri na natamani ni support kwa kila mtu anachokifanya kitu kizuri niweze kusupport yani. Hiyo ndo natamani.
Utaendelea kusupport harakati zake.
Harakati za nani sasa?
Panoe.
Za Noah the Future.
Yes.
Yeah, mimi na support, naenda kwenye page ya Grayson wakati ana audition ile kwenye nani, nilicomment kabisa very positive kwamba tupeni hiyo nafasi, we need that.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Yeah, kuna baadhi tu ya vitu ujue mimi I didn't know kama Noah alicatch pale mpaka nilipokuja kuiona, I'm like okay.
Oh.
Ndio maana nilimuomba msamaha kwamba bwana nilifanya vile sio kwa malengo ya kufanya wewe ujisikie vibaya.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa sababu mwanzoni nilicomment kama joke, lakini baadaye nilivyorudi mwenyewe nikaona no, this thing iko serious sana.
Umeona kama serious. Haya, sawa.
Okay.
Kwa hakuna umefurahishwa?
Ndugu mtangazaji leo ambaye ulikuwa tangu saa 11.
Mwisho wa mwaka, lakini pia yeah, niko hapa toka namsubiri.
Yeah.
Nimekusubiri kwanza umalize maswala yako, nilikuwa nasubiri. Sasa hii swala sasa ndo mimi nitaenda kule kuwapatanisha. Nione kama kweli
Wafananisha kina nani?
kama ameshapatana si wajua.
Haya. Leo tulikuwa ni Frank pia kuzungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimuziki, lakini pia na kuongelea situation ambayo ilitokea, na tumemwacha awe huru zaidi kuzungumza kile ambacho kilitokea. So kwa upande wake pia naye ametupatia kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo akili kumnini kumkichwa. So manake hapa kuna mafunzo ya ambayo unayaacha, au sio, kwa watu ambao wapo kwenye industry, kwamba sometime kuna kazi, kuna nini tuseme, mbona unaondoka eh?
So hichi ni kitu ambacho Ngela natamani watu wote wakisikie what I'm saying ni kwamba yeah, tunapitia vipindi vigumu sana wakati tunakuza hizi talent.
Sema afu sema asante.
Almost 10 years na support talent, sijawahi kupata hata shilingi 10. So I've been kwenye hii industry. Then now naanza kupata kitu. Na kule tunakopambania sio nyumbani kwetu, nyumbani kwetu ni huko. Tunategemea watu wa nyumbani watusapoti bila doubt, no doubt. Wakati unasikia kuna Frank ana kitu chake, kichampion hicho kitu. The same as nikisikia mtu wa nyumbani ana kitu chake na kichampion hicho kitu. Natamani watu wote wafanye hivyo vitu, tupambaniane. Msituwekee mgumu mnavyoona kuna kitu mtu fulani yuko sehemu fulani anapambania kitu. Sisi tukishinda kule, mkoa unashinda na tunaweza kuwa pull up watu wengine. Lakini sidhani kama ninastahili kupata nafasi ya kupata huo ugumu, like nikileta kitu nyumbani tena wewe uniwekee ngumu tena, nirudi tena kwanza kupambania tena huko.
Fanye tena upambane.
Yeah.
Umeelewa? So shout out kwa mnachokifanya, mmekuwa mnatusupport kwa mwaka mzima, miaka yote 2023. Ndugu yangu Benedict Ngelangela, ulimfunga mwaka vizuri kwa kunimaliza ndugu yako. DJ Jackie, you have been doing great, na tumeona Jackie ana matua mengi mikoani sasa hizi, anatisha.
Yeah, for real.
It's a good thing. Anaenda bila manager, manager yupo Dar, yupo Dodoma, anaendelea na kazi nyingine.
Yani acha.
Kwa hiyo all in all, nawashukuru kwa yote. Merry Christmas and Happy New Year.
Thank you.
Hai, it's 98.4 Dodoma FM, Radio ilianzia shangweka, historia imemalizika micharazoni, au sio? Benibeti nimpatia kazi ya kuimaliza hii, akashindwa kuendo ya vijana, kwa hiyo ikabidi sasa ije imalizike hapa. So tumemaliza. Kesho tena ni kwamba kama kawaida saa 11 mpaka saa 2 ni DJ Jackie na Princess Bree. Mimi tuna join hapa.